Hapo sasa, hapo. Unasema mpaka hapa ni pesa ngapi?
Hapa ni 150.
150? Uko na change ya dhao?
Ngoja kidogo. Aro. Nakununulia tu saa hii. Ngoja tu kidogo nitakununulia. Sawa. Mama anasumbua. Hii ndio shida ya kuoa mapema hii.
Eh.
Mtu anataka nimbaie credit, natumia line ya Safaricom, yeye anatumia Airtel na Telcom.
Aha.
Sasa mimi nitamsaidia hata kama ni wewe ni wewe. Huku hivi ni wapi kuna duka huku?
Ah, kwani hujui kuna vile unaweza mnunulia credit na M-Pesa pale kwa paybill?
Sinajua, lakini sasa yeye ni mtu wa Airtel. Sasa yeye si wa Safaricom.
Wacha nikwambie, kuna paybill yenye unaweza nunulia mtu credit kwa sim card yoyote.
Pay bill aje?
Ikuwe ni Safaricom, ikuwe ni Airtel, ikuwe ni Telcom. Kakanga na rada mzae.
Kwani hii
Unaenda pale kwa M-Pesa, Umeenda kwa lipa na M-Pesa. Hapo paybill.
Pay bill
Paybill hapo unaweka 668 669.
668 669.
Mara hiyo hiyo unachikia ile paybill. Alafu unaenda hapo kwa account number, unaweka namba yake ya simu sasa.
Oh, sasa hapa ndio ndaka yake ya Airtel sasa.
Weka yake ya Airtel sasa.
Oh.
Ndio hiyo. Sasa weka amount unataka kuweka.
Ni ubaie ya 50.
50. Alafu sasa weka pin yako. Finya okay.
Na ni haraka.
Imeshaenda? Imeshakuletea message?
Wacha kwanza nimpigie.
Hebu mpigie.
Hii na wewe ni jua kali wewe.
Lazima ukonge mjaje mzae. Hii ni kana hilo.
Umeiona? Nakwambia mimi ni mjuaji ule mjuaji hodari kabisa. Huku mali niko hakuna maduka, ni history mpya nimefunzwa na kijana fulani hapa ya paybill ya 668669. Sasa wacha nitafute unga tupatane jioni. Sawa sawa. Kijana. Wewe kijana, pikipiki yako unapeleka wapi?
Kanga rada mzae.
We,